Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na leo katika afya ya uzazi najibu swali hili: je, napima ujauzito, kipimo kinanionyesha nina mimba, lakini baada ya muda fulani mimba ile inakuwa haionekani. Je, kipimo kimenidanganya? Sasa kwa wewe mama ambaye unapata hali ya namna hiyo, kuna kitu kinaitwa false pregnancy, yaani unakuwa hauna mimba, lakini kwa kuwa kuna changamoto fulani fulani uko nazo, basi ukipima unaonekana kama vile ni mjamzito. Yapo matatizo mbalimbali ambayo ukiwa nayo unaweza ukapima mimba ikaonekana ni kweli ni mjamzito, lakini hauna. Tatizo la kwanza ni uvimbe katika ovari, ovarian cyst. Wanawake wengi ambao wana tatizo la ovarian cyst wanazalisha homoni ambayo pindi ambapo utapima mimba basi itaonekana au kile kipimo kitasoma una ujauzito. Homoni gani ambayo inaonekana pindi ambapo unapima mimba? Homoni pekee ambayo inaonekana katika kipindi hiki tunaita HCG. Kwa kirefu chake ni Human Chorionic Gonadotropin. Ni homoni pekee ambayo ukipima ujauzito kwa njia ya mkojo ndiyo itaonekana, na kama itaonekana basi kipimo kitaonesha pale positive, isipoonekana itaonesha negative. Sasa wenye uvimbe katika mayai huwa wanazalisha kiwango cha homoni hii, na mwisho wa siku ukipima mimba inaonekana ipo. Tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili ni hormone imbalance kiujumla. Kama una changamoto ya hormone imbalance, basi unaweza ukajikuta unapima mimba inaonekana ipo, unapata dalili zote za ujauzito, lakini baada ya muda fulani unashangaa zile dalili zimetoweka na unarudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hivyo shida inawezekana ni hormone za uzazi au inawezekana ikawa ni uvimbe katika mayai. Lakini changamoto nyingine, kuna baadhi ya aina ya saratani kama utakuwa unazo, basi zinaufanya mwili wako pia uweze kuzalisha kiwango cha homoni cha HCG, na mwisho wa siku ukipima kwa kile kipimo cha mkojo utaonekana ni mjamzito, kumbe hauna mimba kabisa. Lakini matatizo au hitilafu katika tezi ya pituitary pia ni moja ya sababu ambazo zinapelekea tatizo hili. Kwa hivyo wewe dada ambaye unapima ujauzito leo, unaona kipimo kinaonyesha positive, una mimba kabisa, lakini baada ya muda fulani unashangaa dalili hauzioni kabisa. Unaanza kujiuliza, kama nina mimba mbona sioni dalili yoyote, hii ikoje? Basi kama unapitia changamoto hiyo, ni vizuri ukaenda kufanya kipimo cha damu, na kama kipimo cha damu kitaonyesha kwamba hauna ujauzito, basi ya kupasa uende kufanya kile kipimo cha kuangalia je, una uvimbe au shida ni homoni au changamoto nyingine, ili mradi uweze kuzitibu kwa haraka na kwa mapema zaidi ili uweze kukaa sawa. Kwa hivyo leo nimejibu swali hili: je, mbona kipimo kinaonyesha nina mimba lakini baada ya muda fulani dalili zinapotea, mimba imeenda wapi? Haikuwa ni mimba bali it's all about false pregnancy. Hii huwa inatokea kama una changamoto fulani fulani ambazo nimezitaja hapo. Asanteni na msisahau tu kusubscribe.